Wala kukuletea information yenye kunapita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Mbele tuende kwa information yetu ya leo, acha nikuonesha ka video kadogo kakuchekesha uone visodo.
Silence, s'il vous plaît. Cobra. Oasaka kuna bimisa ye. Sala mosala sikoyo. Mes amis, ici, on est devant le drapeau. Et devant le drapeau, on ne s'amuse pas. Quand vous allez vous retrouver à votre église, et vous allez dire devant, dans l'église, on ne badine pas, n'est-ce pas? À César, ce qui est à César. Je vous dis de donner une bise, ça haitamitosha bupele, haitamidiminue, ça ne vous diminue en rien. C'est un simple bonjour pour votre information. Je vous autorise. Allez dehors, si vous voulez. J'annule le mariage. J'annule le mariage. J'annule, c'est ça, c'est moi. Vous le faites, vous sortez. Ne perdez pas mon temps. J'ai beaucoup de couples qui m'attendent là-bas. Vous ne le faites pas. Cobra. Vous ne le faites pas, vous sortez. Allez vous asseoir. Allez vous asseoir. On va dehors. On va dehors. Je dis, je ne recule pas. Si vous ne le faites pas, vous sortez. Couple Félix. Donnez le respect. On coupe les oreilles.
Vraiment hii histoire ni histoire ya kuchekesha, ni histoire ya kuchekesha sababu ukiona gisi bananilele mariage utawaza kama kuko problème mwaya ya kabambi, lakini bananile mariage sababu batu bo banasema bo ni bakanisa sana, banibambia mukisi wakati ya kukisi bakakatala kukisi, basi bakabambia mkumbatiane, basi kufatana na sheria ya mtu mwenyewe iko naunganisha mariage, iko mariage civile kumeri kama Lubumbashi kule, mkumbatiane basi après avant kubadi kunini sijue kuvalishana pete sijue bage, banakatala, banasema kanisa yabo inabakataza na kukumbatiana, inabakataza na kukisi kila kitu. Sasa officier akaannuler mariage, donc aliannuler mariage. Ni vitu vyenyewe sijue niseme nini. Eske kukumbatia tu mutu, mkumbatiana, mnakumbatiana, Kanisa na kukataza vile mpaka mariage kuwa annulé. Bana bakia pale kama 30 kama inere biko na mchelewesha ofisi, wakati batu benye batafanya ma mariage ni bamingi, lakini bo banabakia tu pale poto mukumbatiane, banakuwa nangaliana mukisi habapende. So ni grave. Bandugu, tujiabone kwa chaîne. Ndu kuko histoire yenye inashangaza yenye napita Kenya. Mtu aliiba mbuzi, apres kuiba mbuzi, kama alikatala kwenda rudisha mbuzi ya batu, bamemtupia buchawi na huyu mtu ameanza kuongea sawa mbuzi, bamembeba ku polisi, ameanza kuongea sawa mbuzi. Sasa habajue bafanye aye juu bamupate mwenye ile mbuzi bamulipe komsa bamutengeneze huyu mtu. Fata video kidogo uone.
Haya, hiyo ni Kikuyu.
Jina ni nani? Kwa sasa jina ni kuu.
Anaitwa Baraka.
But this
Baraka Joseph.
Makosa ni nini? Ulifanya nini?
Na ni mbuzi kabisa.
Mbuzi mbili na kuku mbili.
Ulikuja Mombasa lini?
Sasa Wakamba mbona wako hivi lakini?
Si ndio?
Wewe ni kabila gani?
Ni Mjaluo.
Nyumbani ni wapi?
Wakamba mbona wako hivyo lakini?
Nyumbani.
Amesema nyumbani Nairobi, mzaliwa Nairobi.
Wakamba mbona wako hivyo lakini?
Uliiba wapi?
Na mbuzi iko wapi baba tuwarudishie?
Abande sasa mpe karatasi aandike ndio tumuelewe.
Mbona Wakamba
Ameandika?
ameiba ya Mkamba ama?
Aliiba mbuzi mbili na nini?
Mbili na kuku mbili.
Eh.
Nairobi.
Baba.
Na hii hii mganga anaitwa nani alifanya hii maneno na wewe sijua.
Wakamba mbona wako hivi lakini? Huyu ni kabila gani?
Mjaluo.
Wewe ni Mjaluo wa wapi? Sasa
Oh, Mungu wangu.
Mjaluo wapi huyu? Namhurumia huyu kijana. Leta nimsaidie.
Kumbe hivi vitu zinakuanga ukweli?
Hata mimi nashangaa.
Ni ukweli?
Mjaluo wa wapi?
Kama ni ukweli.
Andika.
Nyumbani wapi?
Unamea nini zinakuja kwa kichwa na zamani ni ukweli si?
Wewe ni Mjaluo?
Nataka nijue hiyo mtu amefanya hii maneno nimtembelee hata mimi.
Huyo awe rafiki yako.
Huyu nitamuona kabisa.
Mjaluo wewe. Sasa kuku na
Andika.
Nairobi.
Andika wewe ni mtu wa wapi? Nairobi ashaandika.
Nairobi.
Sasa Nairobi ndio kwenu.
Ai.
Basi dunia iko na maneno mingi, vile unaona njo vile vilikuwa, utawaza ni miza, lakini ule mtu anateseka, biko natafuta wende barudishe ile mbuzi bamtengeneze, lakini hata kuandika vinaanza kumushinda, hajue kama soro yake takuwa. Njo maana tunasemaka hii vitu ya kukuwa nafanya mabitu kwa kila mtu, kama unazoea kufanyiana batu mabaya, unafanyiaka batu mabaya kila mtu, unawazia kama utamfanyia kila mtu, ni hatari sana kwa maisha ya mtu. Ifo kuwa najilinda, ifo kujua namuna ya kutembea na dunia. Utaweza kufanyia matu mabaya, lakini kuko kwenye utenda kukwama. Donc hii pia ni leçon ya benye biko na uwa batu yetu hapa Goma na Bukavu, kila siku biko na uwa batu. Najua Mungu anabakia Mungu. Kuko siku yenye vitu vitakwama na mambo itabadilika, bale batu hatujue kama bitakuwae. Unajua dunia hii Mungu analipaka batu kwa njia mingi. Unekala pale uko unafanyia batu vibaya kila siku, unafanya batu vibaya kila siku, haujui sasa kama kesho vitu vitakuwae. Ndio maana ifo kutafuta namna ya kujilinda sana. Na maraporo ya Bloomberg, raporo ya Bloomberg inatangaza Kabila kuwa ni milliardaire. Sasa kisi tuko nasema kila siku, banasema iko na 120, alikuwa na gérer 120 concessions minier, manake alikuwa na macarrière yenye personnel yake yeye peke bila ya bandugu yake 120 njo yenye yeye peke alikuwa iko na chuma, maoro, madiamant, macassitérite, macoltan yake yeye peke 120 carrière minier njo yenye alikuwa nayo anagérer yake, donc mali yake personnel. Sasa hivi iko na 70 entreprise mudunia muzima, huku ma Dubai, ma Afrique du Sud, ma Europe, ma États-Unis d'Amérique, fasi mbalimbali. 70 entreprise. Habaya détailler ni ma entreprise ya nini, lakini ukisoma mugugu ile maraporo ya Bloomberg utaweza kupata madétails ya mingi mule. Donc fortune yake Iko milliardaire avec fortune ya 7 milliards de dollars, njo pesa zenyewe Kabila ako nazo, njo fortune ya Kabila. Na banataka kitu kikubwa sana, iko na hoteli yenyewe, hoteli kubwa sana inajengwa quartier mzima, banaita Kabila Vista Hotel. Ukilomba hata YouTube, ukilomba hata Google utaiona. Lomba Kabila Vista Hotel utaiona, ni hoteli yenyewe inajengwa quartier mzima, hoteli moya. Bandugu, tupime kwanza kuchambua kidogo mambo yenyewe President Kagame alisema, lakini vingine vingi tutavichambua kwa video ya pili. President Kagame alisema, nawaza kila mtu ameona kwa video zake ziko natembea ma group ya WhatsApp. Amesema kama alikuwa naambia ba journaliste ba alikuwa naongea nabo, anasema eske munayua gisi president actuel alipataka pouvoir, bali muitaka tu bakaimupatia saa kitu. Donc unaona anagusa hivi kitu kwa saa kompyuta kama nini anaonesha. Donc bali muitaka tu bakampatia sinye akakuwa president. Njo mtu mwenyewe iko nacheza na yeye leo. Naona ni mtu mwenyewe bali muitaka bakamupropose tu kwa president. Sasa selo weye uko nawaza kitu gani njo kinatuma President Kagame anaongea hivi? Maana yake Kongo ilikuwa dirigée na President Kagame wakati yeye peke President Kagame alitaka kufatana na vitu vyenye anasema, njo aliona batafute mtu mwingine, sijui peut-être huyu mwenye alikuwa na lawama, alikuwa deja anaisha kuwa na lawama ya mingi, batafute marionnette mwingine mwenye batampatia pouvoir tu hivi, njo bakamuita Tshisekedi mu bureau kuya, bakampatia pouvoir hivi. Kulikuwa batémoins batatu, ancien président Uhuru Kenyatta wa Kenya alikuwa nani, Al-Sisi président wa Egypte alikuwa, na président wa nini wa Afrique du Sud Ramaphosa alikuwa. Ase bale njo batémoins benye balikuwaka bakasinye wakati yeye Kagame alipanaka ordre bampatie Tshisekedi pouvoir. Njo gisi bitu biko. Maana yake Kongo ilikuwa dirigée na Président Kagame. En bref ni vile paske wewe mtu mwenyewe hauko mtu wa ile nchi, hauwezi kujua vile vyote, na hauko wa ile nchi, utaweza jua vile vitu vyote aye ni vitu wenyewe haviwezekane na ni vya nguvu. Lakini pia anasema batu banasema sana juu ya vita yenyewe iko Mkongo, ku est ya Kongo, sababu batu biko na bashotea tu bidole abo kama bonjo wenyewe biko na fanya vita. Tulikuwa tuko na bambia hapa hakuna M23, M23 ni Rwanda njo iko, mulikuwa mko na katala. Kama kuko mtu mwenye alifuata interview yake na waza amesikia Kagame anasema kama saa yenye tuliingia Goma, ukishasikia tuliingia Goma maana yake nini? Anasema tuliingia Goma tukakuta arsenal, kama arsenal militaire ya nguvu sana, maana yake kulikuwa préparation ya kuvamia Rwanda. Tshisekedi alikuwa na préparer kupiga Rwanda, c'est pourquoi tuliamua kuendelea mbele. Akaanza kudétailler parce que bote bananza tuko kulikuwa ba mercenaires, kulikuwa ba SADC kama na batu gani na batu gani. Nasikia akafanya madétails ya mingi sana. Donc selon yeye anasema balipiga Rwanda, mais balipiga est ya Congo. Kwanza anasema wakati tuliingia tulikuta arsenal militaire ya nguvu sana, donc préparation ya kuvamia Rwanda ilikuwa déjà tayari. Ndio vile anasema. Sasa ile préparation balijua ye na wakati bo habiko nini ndani ya Congo. Na unashasikia kama anasema wakati tuliingia tulikuta, maana yake ni histoire yenyewe ilikuwa haiko, ni information yenye ilikuwa haiko juu balikuta arsenal militaire, maana yake maarmes na mabifaa vya kivita, maana yake balita kuvamia donc balita vamia Rwanda. Tshisekedi alita vamia Rwanda. Ukishasikia tuliingia tukakuta, sasa ni banani njo benye banavamia bengine? Mwe mulisha ingia munakuta arsenal militaire ndani ya nchi. Sasa ile nchi haina droit ya kuwa na nini na vifaa vya kivita? Si iko na droit ya kuwa na vifaa vya kivita, ni nchi inahitaji pia défense. O juu tulikuta ile maarmes pale, manake balitavamia nchi yetu, na njo armement hiyo tenye uliona banasomba hapa sasa hivi, batu benyewe abapendake ukweli bako naanza kudanganya, asema oh, ni vitu ya SADC, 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 SADC. Na munaona maconvoi ya basoda ya Rwanda ilikuwa nasindikiza vile vitu, njo byote benye balisomba. Hata huyo ambassadeur wabo Jean Marie Ndagijimana aliongea vile ni pillage ya maarmements na mabitu benye balipiller mu aéroport, njo byenyewe balibibeba Rwanda. Nawaza kila mtu alisikia bile bitu byenyewe Président Kagame alisema. Video iko, unaweza enda pale, unaweza kuifata, utasikia vitu vya mingi vyenye ule bwana alisema. Lakini kuko pia kitu kingine kenye bwana amesema. Alisema hivi, akasema bo baliwaza kuweka ile arsenal militaire pale, waliwaza batatuweza bwaba yo si Rwanda tuko danger pale, kama ku 2000 kombe tuko na uwezo wa kufika ku 2000 km kusiku kidogo pale kwenye Tshisekedi iko na tunapapiga. Alikuwa na njo vile alisema na alisema mwa parabole. Donc bo biko na uwezo wa kufika kule ku 2000 kama plus de 2000 km msiku kidogo, biko na ule uwezo kwenda kufika ku 2000 km kwenye Tshisekedi iko na kumupiga na kumumaliza, njo maana yake. Sasa mimi niko najiuliza, bo biko na uwezo wa kufika ku 2000 km kwenye Tshisekedi iko, nini inabazibia hii siku yote basifike ku 2000 km? Banduku, amuone kama hapa kuko shida yenyewe, sie bakongole tuko na izarao na vingine vikongole vijinga vinabakia nyuma ya Banyarwanda, wakati habayue cause ni nini yenyewe Banyarwanda bako natafuta ndani ya Kongo. Eske wakati banasigner ya accord, bitu benye Président Kagame ko nasema, munasikie ko nataya habari kama kuko habari ya ubaguzi njo yenye libaleta huko? Hakuna ile habari. Munasikia biko nataya kama kuko habari ya nationalité, kama biko na tesa Batusi njo ilibaleta? Hakuna habari. Donc unaelewa sasa kama bo peke balisha changanikiwa venye bako nasema. Leo bataongea ku média, tuko Rwanda juu ya kusaidia Batusi wenyewe bako nateseka kule, biko na baua. Kesho utasikia tuko juu ba FDLR bako na panga kuvamia nchi yetu. Leo inakuwa kama Tshisekedi ni marionnette mwenyewe, balimpatia pouvoir saa vile sijue kama ni kae, balimpatia pouvoir, bakamtilia mkitunga, bakamuita we kuya kuya pa mu bureau, unataka pouvoir? Ndio, signer hapa. Bakampatia pouvoir mbele ya batémoins. Sasa banashangaa mtu mwenyewe balikuwa nawaza atakuwa marionnette, njo mwenye analeta hii shida yote, inatuma banaenda kusigner maaccord ya maaccord de paix kule États-Unis. Donc hii accord de paix inaleta shida ya mingi sana Rwanda. Président wa Rwanda anasema vitu vya mingi sana, donc binamukwaza sana. Na ule mwenye Nduhungirehe, kama Nduhungirehe yeye nani, ministre wa affaires étrangères, yeye naye Rwanda banamuattaquer sana. Lakini pia ukiangalia nini, ukiangalia pia ma message zenye kona tweeter, donc utaelewa kama sijue vraiment Baafricains tuko na problème mbichwa yetu. Sie Baafricains tuko na problème mbichwa yetu. Angalia Baafricains benye habapende amani na benzabo, biko na tafuta kucréer mafujo na mavita kila siku. Nduhungirehe anatweeter, ministre wa affaires étrangères wa Rwanda, anasema kama banagundua kama mu FARDC muko plus kama de 2000 kama combien FDLR iko ndani ya FARDC. Maana yake ba FDLR banakuwa njo ndani ya FARDC. Tulibaambia hakuna vya ma FDLR benye batu biko na kuia ndani ya Kongo. Hawa batu banakwazika sababu coop ya minerais inaenda kuisha, coop ya mauaji inaenda kuisha, coop ya kukata Kivu kuiannexer ku Rwanda inaenda kuisha. Si munaona ile histoire yenye balikuwa biko naongea kama balikupea balifaka découpage mubaya Rwanda, Nord Kivu na Sud Kivu ilikuwaka ya Rwanda, njo maana batu ya kusema Kinyarwanda wanakuwa kule. Si munaona inapotea. Donc tutagundua vya mingi mwa hii vita.
Tutagundua bya mingi mwa hii affaire ya Rwanda na Congo. Donc kama unaona ba autorité bopeke banakuwa leo baseme hivi, kesho baseme hivi, leo baseme hivi, kesho baseme hivi, haujui sasa cause moya principale yenyewe iko nafanya Rwanda inakuya uwa batu Mkongo ni nini? Ni nguvu kujua, ni nguvu kuelewa, sababu cause principale tulipasha kuijua mubinywa ya ba autorité ya Rwanda bopeke, lakini ba autorité ya Rwanda balishaongea bitu vya mingi sana. Kama unafatiliaka habari za Rwanda utakuya elewa kama bameongea vitu vya mingi sana depuis vita ianze. Tafuta video hata za President Kagame, tafuta hata video za batu mbalimbali, ba ministre banani, utaelewa. Sasa kuelewa cause principale ni nguvu, na mi nawaza kitu kimwa kenye tunapasha kujua, mi nawaza ni Est ya Congo njo balikuwa nataka Est ya Congo baiannexe ku Rwanda na bapate minerais, babénéficier, baseme Rwanda iko riche, sababu hapa kuko shida. Kama uko naona leo banaanza kukatala kufatana na gisi President Kagame anaongea comme si anaenda kudéfier hii, bataenda kukatala hii nini, bataenda kuannuler hii nini signature selon abo, kufatana na vitu vyenye biko juu biko naona kabisa hii accord inaenda kubabloquer kwa kila kitu. Wakati Boulos alikuya, bo balisemaka nabo biko na minerais, njo ile minerais nye mko nasikia bakongole benye abasomaki biko nasema affaire, banasema gagnant gagnant, maanake Kongo inapatia Rwanda minerais yetu, inawapatia Rwanda minerais yetu aye, minerais yenye bameiba pendant 30 kama 32, kisha banawapatia tena aye. Sasa ile minerais yenye balisemaka nabo biko na minerais, njo ile yenyewe Massad Boulos alisemaka sawa, mimi napeleka rapport États-Unis d'Amérique, minerais yenu pia tutainunua après amani kishaingia, juu ni nguvu kununua minerais kwa hii vita yenye iko, sababu iko minerais ya conflit, minerais iko minerais tuseme critique, abawezi kununua minerais ya maconflit. Sasa inaomba kwenda kusigner kwanza accord ya amani, amani ingie, njo Amerike itanunua minerais na ya Rwanda na ya Congo. Sasa hii minerais ya Rwanda yenye batanunua itatoka wapi? Hii minerais yenye bo baliji prétendre kama nabo biko na minerais yenye nani États-Unis d'Amérique itaanza kununua itatoka wapi? Wakati hii accord inaenda kubabloquer, kuko question ya intégrité, respect ya intégrité territoriale, kila mtu atarespecter mpaka wa mwenzake. Kuko interdiction ya vita mwa hii accord na bingine vya mingi mingi. Kuko ile manini ma résolution iko kama 27 73 ile déjà iko na condamner Rwanda. Hii minerais bataipata wapi? Usifatane na hii comédie balicheza hapa nyuma nyuma, bakaita journaliste wa France bakamulipa, bakenda kukamulima moa hivi, bakajenga kalupango moa hivi, njo biko naonesha sasa mkale kalupango njo kuna kwaka minerais, minerais yenye haionekana. Wakati Kongo bakitafuta kuonesha minerais, banabebaka mutu ku carrière, banaonesha mashimu, après kuonesha ile mashimu na minerais inaonekana gisi biko nafanya activité ya minerais. Lakini ule journaliste balimuoneshaka, balimuitaka journaliste wa France, après kumulipa bakamuonesha kafasi kamoa hivi banajenga kalupango kama bloc ase pale kuko minerais. Sijui sasa ile mablocs yenye balijengaka pale mkale kamulima njo minerais wala ni nini? Njo maana hawa watu biko naona saa hivi vitu vitakuwa nguvu kwabo. Sasa ile minerais, wakati États-Unis d'Amérique un jour tabambia asimulete sasa minerais, tunaanza sasa kazi ya kununua minerais, batapana minerais ya wapi yenye habana? Hakuna minerais Rwanda, batapana minerais ya wapi? Njo sasa biko natafuta kuanza kucheza manœuvre ya ku annuler, donc basi endelee na hii processus ya amani juu habatakuwa na minerais ya kupana na bingine benye bo peke banajua, bo peke banajua.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini